Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa wapenzi wa Bwana Mtume na wafuasi wake, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenijalia kunipa afya. Ndio maana nasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Nimshukuru sana huyo Mola wangu mwenye kumiliki siku ya mwisho. Rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, leo kidogo nataka nizungumze utaratibu wa mkutano wetu utakaofanyika tarehe 18 ya mwezi wa Januari au mwezi wa kwanza kwenye hoteli ya Starlight Hotel siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Watu wote tunakaribishwa tufike, wake kwa waume, Waislamu na kwa sio kwa Waislamu. Mada kubwa itakayozungumzwa, ukweli wa Qur'an. Hii ndio mada, ukweli wa Qur'an. Atakayetaka kuuliza atauliza, awe Muislamu na asiwe Muislamu, azuiwe mtu. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Nataka nizungumze kuhusu Timotheo ambaye yuko Mombasa. Amekuwa akitangaza propaganda mbaya sana, na naomba kwanza, kabla sijasema, hebu tumsikilize kidogo.
Mipango ya kuniua tena. Mipango ya kuniua tena. Neno tena maanake napangwa hadharani, sirini. Sasa hii ya tena ni ile ambaye inakuja kabisa, inajidhihirisha kwa wazi ama kwa sirisiri. Kwa hivyo naomba tuambatane vizuri kwa yule ambaye atakuwa live na mimi na yule ambaye atautazama mkanda huu baadaye. Naomba mkanda huu mushare sana kwa watu wengi, na si kwa sababu ya mengine, ni kwa yale ambayo nitayataja. Na hakika kwamba tushaomba na kuomba, ikiwa hoja subscribe, tafadhali fanya hivyo. Subscribe katika channel hii, tuikuze ifikie watu wengi. Mimi siko hapa kulalamika, nimekuja kuomba Wakristo msijiingize, msingie ama kumjibu huyo bwana. Sitamtaja hata jina. Niliwaambia mkanda wangu wa mwisho, nasema sitamjibu. Niko hapa kwa sababu kuna wapendwa wengine wamenitumia jumbe, wakanipigia simu, wakaniuliza Ismaili, nikasema naam. Wengine wamezoea kuniita mwalimu, ingawa mimi napenda kuitwa Ismaili. Akanambia Ismaili, nikamwambia naam. Kuna DVD fulani wameiona. Nikawaambia ipi? Nikawauliza ipi, wakaniambia wajaona clip fulani imetoka ya kusema unaombewa dua ili ofe, wamemtukana Muhammad. Mimi Ismaili Saidi nimemtukana Muhammad, kwa hivyo ninaombewa dua nife. Au ule mwenye kuniambia, nikaingia kwa mtandao nikaiona. Nasema sitamtaja jina mwenye kufanya hiyo kazi kwa sababu kuna jambo ambalo nilisema sitamjibu na nikatoa sababu zangu, sijibu mtu ambaye hana elimu, maanake si msomi. Sasa nitajibu nini? Kwa hivyo hapa sipo kumjibu, nipo kuelezea Wakristo jambo. Nipo hapa kuelezea Wakristo jambo. Sasa chochote nitakachogusia sikumjibu. Akiwa mtu atatoa hoja kwa vitabu nitamjibu. Number two, number one. Number two, siku atakapozungumza akiwa yuangalia, yuatazama kamera hivi hivi, ndio nitakuwa najua anaongea ukweli. Hapo nitamjibu. Siku nikiona tu macho yake yako kwenye kamera, mtu anamwangalia hivi, Lakini mtu ambaye ana hata macho yake hayalenge kamera, nitamjibu nini? Kwa hivyo siko hapa kumjibu, ila niko hapa kuambia Wakristo jambo. Wacha niwasomee, utakwenda kwa mitandao mwenyewe, utakutana nayo huko hiyo DVD ambaye amechukua clip ya kwangu. Wacha nisome, sitakuonyesha, wewe nenda kwa mtandao utaiona. Ina maandishi meusi katikati. Katika klipi yake alichukua klipi yangu kawaida yake, akaongeza ya kwake, yani akaifanyia ufafanuzi. Anasema kwanza ya maandishi ya katikati meusi, anasema asomewa kunuti na Waislamu. Lakini ukitaka kuyafahamu zaidi soma ya chini, anasema Muislamu aliyebatizwa amtukana Mtume. Muislamu aliyebatizwa amtukana Mtume. Kisha hapo katika anasema asomewa kunuti na Waislamu. Kunuti ni dua inayoombwa kwa ajili ya jambo maalum, kwa ajili ya haja maalum, kwa ajili ya haswa sana. Kunuti wengine wanaisoma alfajiri sana, salat alfajr ikimalizika ila alfajiri wanaisoma, na haswa Muhammad alikuwa anaisoma sana wakati anawaombea watu fulani waangamie. Yes, akiwaombea watu fulani uangamie, ndio kunuti. Kwa hivyo huyo Muislamu ambaye alibatizwa amemtukana Muhammad na anaombewa kunuti na Waislamu, kwa sababu hakunitaja jina, maana hilo si jina langu. Mimi jina langu ni Ismail Saidi, ila clip aliyotumia ni yangu. Sasa angenitaja jina ningemtaja jina, lakini kwa sababu jina aliyotumia si langu, lakini clip ndio yangu, basi nafikiri nimeeleweka. Sasa hii ndio nikapigiwa simu na wapendwa, wakaniambia utafanyaje sasa? Nikamwambia kivipi? Huyo bwana ni kama ana kuwindawinda kiakili akili, lakini kama hataki kujitokezea hadharani. Nikasema hakuna hadharani atakayejitokezea zaidi ya hapo. Tayari kajitokezea hadharani, tayari kajitokezea hadharani. Sasa kwa nini natoa msamaha huu? Mambo hayo Wakristo, nataka nikwambieni kabla sijazisoma aya za Biblia, na naomba mniweke akilini vizuri. Mimi Ismail Saidi siogope kufa. Nadhani huyo jamaa hanijui, hajui. Nafikiri anaambiwa ambiwa na wawili watatu. Yaani kama kuna mtu yuko tayari kufa kwa ajili ya Injili, basi niko tayari, sio kesho, leo. Lakini kuna kitu kimoja, vitisho havitaniua na vitisho havitanifanya nisihubiri Injili ya Yesu Kristo ali hai. Huu ni mzaha, huu ni mzaha. Sasa naomba nisome Biblia aya 2, 3 ama 4, kisha niweke ufafanuzi wa jambo hili na niwaambie kwamba atawapo hapa Kenya, maana huyo si Mkenya, lakini matamshi anayotumia ni kana kwamba ni laiti nikitembelea nchi ya kwake akaniona, sijui, Mungu anajua, lakini mimi na hakika Jehova yuko na mimi. Wacha ni tafute, tufungua na mimi kitabu cha wakati nikiangalia hiyo aya nzuri, nataka twende kuna hiyo aya nilikuwa naitafuta, subiri kidogo niipate. Lakini mada ya leo kwamba mbinu za kutaka kuniua. Mimi niko tayari kufa. Wajua, jana nilipotoa ule mkanda niliwaambia vile Muhammad aliyotumwa
Nafikiri mmemsikia anazungusha zungusha, anashindwa kunitaja, kuniingia. Anasema kwamba heading paper yake pale kichwa cha habari ameandika wanataka kuniua. Labda sasa tumwambie tufunguke.
Kwanza amekuwa anawadanganya watu, anasema yeye aliwahi kufanya mjadala na mashehe wa Kenya. Hilo kwanza ni muongo. Tena ni muongo wa mchana kweupe kabisa. Timotheo, unajiita Ismaili, wewe ni muongo. Yaani mimi nitajibu tu, hata ufanye utakalofanya, nitajibu na nitafundisha. Siwezi kukuacha unatengeneza uongo. Na ndio maana unasema kwamba Waislamu ni wajinga wajinga, kwa sababu watu wanashindwa kujibu kwa wakati. Ni kweli wanaweza kuwa ni wajinga, lakini mimi simo katika Waislamu wajinga. Na Waislamu hawezi kuwa wajinga kwako wewe. Kumdharau mtu nako na kukaa kimya nako mtu ni kumdharau. Lakini Waswahili wanasema kukaa kimya ni kukubali. Hatuwezi kukaa kimya kukubali upuuzi huo. Wewe uliwahi kufanya mjadala na mashehe wa Kenya, shehe gani ulifanya naye Kenya? Mashehe wote Mombasa hapo unapoishi tunawajua. Sisi kama Waislamu tunawajua, mimi nawajua. Kina Sheikh Bahelo, kina Abu Hamza na wengineo. Ulifanya mjadala na nani? Shehe gani uliwahi kuona Kenya anafanya mijadala ya dini? Shehe gani? Sasa huu ni uongo wa wazi Waislamu. Hili nalo tushindwe kulijibu. Wewe umefanya mijadala midogo midogo na wahubiri wa pale Kenya, tena Nairobi, sio Mombasa. Mijadala yako umefanyia Nairobi, ile inafanywa barabarani pale Eastleigh, na mimi nilifanya na wewe pale pale barabarani Eastleigh. Hili nalo unapinga, unataka kulikataa? Sasa punguza kwanza uongo. La pili, unasema tunataka tukuue. Nataka uoneshe tunataka tukuue kwa nini? Acha ushamba, labda tukueleze. Unapomgusa Muhammad na maneno machafu kama hayo, kwanza wewe umetoa maneno machafu japo unasema watukani Waislamu. Ndugu zangu, sio matusi haya. Unaposema Muhammad alikuwa akiwaingilia wake zake, akiwaingilia, tena sio kuingilia, umetumia lugha mbaya. Umesema alikuwa akifanya nao ngono hata wakiwa katika siku zao. Hayo maneno umepata kitabu gani? Sio matusi ya Waislamu? Sio matusi haya? Hivi wewe Timotheo, kwa jinsi ulivyo, nikwambie kwamba baba yako alikuwa anamuingilia mama yako au anafanya naye ngono akiwa katika siku zake, ashakume si matusi. I'm sorry kwa hilo. Mfano nikuulize nikisema hivyo, sio tusi kwako hilo? Hilo ni tusi. Ila kwa mtu mjinga kama unavyosema Waislamu wajinga, tunaweza kuwa wajinga kweli. Kwa sababu kuna vitu ambavyo havistahili kukaa kimya, lazima vifundishwe na vijibiwe. Ndio maana unaitwa Waislamu wajinga. Hilo sio tusi. Kwa sababu ukishamgusa Nabii Muhammad ukataka kumtengenezea maneno ya uongo, mimi kama mfuasi yake lazima nijibu. Muhammad alishakufa, hayupo. Hayupo tena duniani. Wasemaji wake ni sisi. Kwa lazima mimi nijibu. Wewe unaponikemea nisijibu, nataka nini? Nikae kimya. Kwa nini una defense? Sijibu. Mimi ninapogusa Ukristo, ninapogusa Biblia, lazima wewe Mkristo ujibu. Nataka ukae kimya usijibu ili iwe nini? Lakini unatukwaza pale unaposema eti tunataka tukuue. Kwanza nataka tukwambie usiwe mshamba. Wewe umesema una miaka 18 toka umebatizwa. Mimi nina miaka zaidi ya 18 toka nimesilimu. Toka matatizo ya pale Mwembe Chai pale. Mimi nipo Mwaipopo. Na nimefanya mijadala we kabla hujui hata namna ya kuizungumza Qur'ani wala Biblia. Mimi Mwaipopo nafanya mijadala. Nimesilimisha maelfu ya watu. Wewe bado hujaingia katika mijadala. Tumeshindwaje kuwaua watu wakati wote tuje tukuue wewe? Mombasa ni eneo la Waislamu. Ni eneo la Waislamu. Wakristo ni wachache kama vile Zanzibar. Wameshindwa kukuua miaka yote, tuje tukuue leo kuna nini? Sasa haya ndio niliwaambieni Waislamu, Wakristo wengi na Mayahudi kazi yao ni fitina. Hawana chochote. Hapo anatafuta msaada serikalini ili serikali ije tukamate. Tunataka tukwambie kwanza, Watanzania tunajuana. Hakuna Mtanzania anaweza kaua mtu kwa ajili ya dini. Na ukisubutu tu hata wiki umalize unakamatwa. Na 90% ya Watanzania hayo mambo hatuna. Hata yale mambo ya Kibiti sijui wapo kusikia walishawishiwa vijana wachache wa Tanzania, lakini baadaye walimalizwa. Intelligence ya Tanzania, ukisikia upelelezi kwa Afrika Mashariki, wallahi na hapa Tanzania ni nchi ya kwanza. Kwa uchunguzi, kwa intelligence, Tanzania ni nchi ya kwanza.
Tanzania hata mzazi akiwa amebeba mtoto wake mgongoni ni mpelelezi kwake mama. Mama anaweza kuwa anatafuna kitu, kabeba mtoto. Mtoto anamuuliza mama unakula nini? Mama atamdanganya, anakula mwindi. Mama unakula bigiji na mimi nipe na nikanunue. Mtoto anataka kujua hata anachokula mama yake. Kuonesha sisi tunazaliwa tukiwa na intelligence toka tumboni mwa mama zetu. Sasa unaposema tunataka kuue, tukuue. Hizo klipu sifikiri unaangalia wewe peke yako, hata watu wa serikali wanaangalia. Wanakuona wewe ni zuzu. Inawezekana una matatizo ya uelewa. Sema kama unatafuta hifadhi kupelekwa Ujerumani, kwa sababu inaonekana labda maisha yamekupiga Mombasa, jua ni kali hivi sasa, sasa unatafuta msaada ili wazungu waje wakuchukua, waseme unataka kuuawa na Waislamu. Alafu sasa mimi nimekuwa nashangaa. Akisema yeye akitukana ni vizuri tu kwa washabiki wako. Naona comment zao humo. Nikisema mimi, Mwaipopo wewe hujui Uislamu wala hujui Ukristo. Ala. Ila yeye ndo anajua, tukae kimya. Ila tukisema sisi hatujui. Lazima mjifunze kumeza matatizo. Sio kila jambo uteme, kuna mambo mengine meza. Hivi kwa akili yako mimi mseme mtume nikae kimya? Nikae kimya? Sasa anapotengeneza hizo story kwamba tunataka tumuue, tunataka tumuue, lengo ni kuwafanya watu wa serikali waanze kuwakamata Waislamu. Na mimi nataka nikueleze Timotheo, wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi bila nguzo. Sisemi kwa kujiproud. Watanzania hatuna sifa ya kuua mtu kwa ajili ya dini. Hatuna sifa ya kuua mtu kwa ajili ya dini. Na wala hatuko hivyo. Na dini yetu Waislamu haijatuambia hayo ni ya kwako. Na hata hayo mambo ya Al-Shabaab, Al-Shabaab haikuanzishwa na Waislamu, ila mliwatumia Waislamu nyinyi Mayahudi na Wakristo ili mpate sababu ya kuwaua. Na ushahidi upo. Kikundi kidogo cha Al-Shabaab hakiwezi kikapiga Westgate. Hiyo serikali ilikuwa likizo. Watu wanne waingie Westgate wapige maelfu ya watu. Kenya ina vitengo vya kila aina vya kupambana na ugaidi. Si mambo ya uongo mnatufanya kama hatuna akili. Sisi si walijaribu hapa Tanzania pale Kibiti, walichukua hata miezi miwili. Walijuta watu pale Kibiti. Kuonesha serikali iko makini kwa hayo mambo. Sasa mimi nakushangaa ndugu yangu. Unapomzungumza mtume lazima mimi nijibu. Siwezi kukaa kimya, hii ni nchi ya kidemokrasia. Na kwa nini unashtuka sana sisi tukujibu? Alafu ulipokuwa mtu mjinga unakwenda mbali, unasema wewe unataka nisomee kunuti. Wewe unataka nisomee kunuti. Nani akusomee kunuti wewe? Mtu umeshapigwa na Mungu. Wewe utakufa kwa kadari ya Mungu, utakwenda kwa kione hicho unachokitafuta kwa Mungu. Yaani huu ndio ukweli. Na mimi kwa imani yangu huwezi ukafa ukiwa katonto ukaenda peponi. Huwezi. Fanya utakavyofanya. Rudi kwa Mungu, tubu, kwa sababu unadanganya watu wasiifate haki. Na lazima tuseme, ukitaka tutasema, usitake tutasema. Na debate hapa Tanzania, mbona wapo walimu wengi? Kwa nini wewe ndio peke yako mritadi? Tunawajua si mritadi wengi, wameshauawa. Kina Yohana Omari wako hapa, kina Daniel Mwankemwa wapo. Tumefanya nao mijadala chungu mzima, dunia yote inaona, na wewe umesoma kwenye mijadala kina Daniel Mwankemwa na kina Yohana Omari. Ulikuwa hata hujui Biblia kuizungumza. Ulikuwa uwezi hata kumhubiri mtu. Tuambie umesoma chuo gani cha mahubiri? Kama wewe ukusoma kwenye vitabu vinavyotengenezwa na Watanzania. Aya, mbona tukuwaua kina Yohana Omari, kina Daniel Mwankemwa? Kila siku wanapinga Uislamu, wanapromote Ukristo wao, na klipo za Mwankemwa ziko chungu mzima. Mbona hajauawa? Ndio ile nilisema fitina nyinyi. Unatengeneza huruma kwa wasabato wenzako ili watapeli pesa, wapige hela. Sasa tumia njia nyingine. Hiyo ni njia zilipendwa baba. Watu sasa hivi wana akili, wana maarifa. Oh, mara mimi si watukani Waislamu. Unaposema watukani unamaanisha nini? Wakati hapo unasema mtume alioa mtoto mdogo.
Wakati hapo nasema Mtume Muhammad alikuwa akifanya nao ngono. Tena ni bora hata ungesema neno la busara. Tena ngono, unaposema ngono kwa lugha ya Kiswahili ina maana kufanya nao zinaa, ndiyo ngono. Labda tukufundisha na Kiswahili hujui. Ungetumia lugha ya stara ukasema alikuwa anafanya nao tendo la ndoa, lakini bado muongo. Uwezo ukasema alikuwa anawaingilia mtume wakeze wakiwa kwenye period. Kwa kipi? Wakati sisi umma wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha namna ya kukaribiana na wake zetu, mpaka watoto wa kike wajitoalishe, damu zao ziwe zimekatika kabisa. Sasa wewe unakuja kutufundisha nini? Mtume alikuwa na wake zaidi ya wanne. Ina maana wote walikuwa wanapata period kwa siku moja. Kama alikuwa na hamu na tendo hilo, kwa nini asiende kwa mwingine? Huoni kwamba ni matusi kwa Waislamu? Sasa tukieleza hayo unakimbilia, unataka kuuawa. Nani akuue wewe? Nani akuue? Sisi hatuwezi kuacha kumtetea Mtume. Usitutishie usalama wetu. Kwani hatujui unayoandaa? Usitutishie usalama wetu. Sisi tutasema peupe, na dunia inaona na Mungu anaona. Ni lazima tumtetee bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usiwadanganye watu kwa maneno ya propaganda. Umekaa unalukaluka kama maharage ndani ya chungu. Tulia sehemu moja tukuonyeshe kwamba dini ikoje. Tulia wewe. Unaleta ujanja ujanja hapa. Na unanijua na unawajua wahubiri wa Tanzania ni moto. Unawajua wahubiri wa Tanzania ni moto. Wana uwezo mkubwa mno wa kujibu hoja kwa wakati. Kwa hiyo mahubiri yako wazi, dialogue yetu au debate yetu au munakasha wetu bado uko pale pale. Watukufu wa Kiislamu, nataka nikuelezeni Waislamu, jitokezeni kunusuru dini. Na hatufanyi debate kwa sababu ya kumjibu huyu tu. Hapana, tunafanya debate kama majukumu yetu ya kiimani. Tunafanya mijadala kama majukumu yetu ya kiimani, kusafisha Uislamu, kupromoti dini, kuwafanya watu wamjue mtume ni nani, kufanya watu wajue Biblia, Qur'ani ni nini. Sasa tunahitaji michango yenu kwa wingi, na hatufanyi haya kwa kutafuta umaarufu au kutaka pesa. Unajua kuna kitu ambacho kinawakatisha tamaa baadhi ya wahubiri kama Waislamu kudelay kusapoti dini. Mimi nawaambieni, mnapata dhima sana kwa Mungu. Waislamu mnapata dhima, mnadhulumu sana nafsi zenu. Wallahi nakwambieni, wafadhili wa mipira yote hapa Tanzania ni Waislamu, hakuna Mkristo hata mmoja. Ndio maana wanatudharau hao wasiokuwa sisi. Wameshatuona sisi ni povu tu, kwa sababu hatuna mifumo mizuri. Mifumo yetu ni mibovu, tunawapa nguvu sisi wenyewe. Kama Muislamu anatoa pesa yake anamnunua mchezaji wa mpira milioni 200 300 Tanzania, useme Waislamu wanajitambua kweli? Ashindwe kufadhili mpira dini ya Mungu milioni 5, 6, 7. Muislamu yuko Ulaya, yuko Uarabuni, anakula kuku, anabadilisha makazi na mavyumba, lakini akiona watu wanahitaji msaada kwenye dini, anakuwa nini bana, wanaombaomba hawa. Sasa tusiwaambie waumini watoe. Hali hii tunawataka watoe, watu watoe. Tukikaa kimya watatoa vipi sasa? Kama hali hii wakiambiwa tuchangieni, wachangie. Watu wakikaa kimya, hao waumini watachangia vipi? Na labda niseme, dini zote kuchangiwa ni kitu cha lazima. Hata serikali inaishi kwa kodi. Hata hizo maulidi zinazofanywa watu wanazitolea mapesa chungu mzima, tena mapesa sasa. Sasa ije kwa kwenye kuchangia dini, Ijekuwa kwenye kuchangia dini. Jana nimezungumzia kuhusu Wakristo wanavyogongana kwenye Christmas. Nimalize. Wengine Wakristo wasiojitambua wajue hata Uislamu wana comment wanasema, mbona nyinyi mnatofautiana kwenye maulidi? Nyinyi watu mwe na uwezo wa kufikiri. Waislamu hawatofautiani kwenye ibada. Nyinyi Christmas ni ibada. Sijui kama hata mnajua dini ninachosema. Waislamu hawatofautiani kwenye ibada. Waislamu wote duniani, awe Ansari Sunna, awe Ibadhi, awe Salafi, au Sunni wal Jamaa, Waislamu wote tunaelekea misikiti yetu kibla. Na Ijumaa ndio siku tukufu ya kukutana Waislamu wote duniani. Idi yetu ni moja. Hata kama wengine watasali leo, wengine kesho, lakini wote tunakubali ni Idi. Ramadhani ni moja. Sasa maulidi ni kuadhimisha madhazi ya Mtume, sio ibada. Kwamba mtu akifanya, unajua ibada ni ile ya lazima. Ibada ni lazima kwa kila Muislamu. Ndio maana sala Waislamu wote wanasali, na ni lazima ili ibada ikamilike ya sala wasome surati Fatiha. Kwa ibada hiyo Muislamu akiacha anapata dhambi, asipo akiifanya anapata thawabu kwa kutekeleza agizo la Mungu. Maulidi haingii katika ibada, ni kama sherehe fulani, birthday yako wewe au ya Mtume. Sio, sijui kama naeleweka ndugu zangu Waislamu. Msiseme naizalilisha maulidi. Huu ndio ukweli. Wakristo wanapata shida sana hapo kwenye maulidi. Kwa maana wengine wanafanya, na hili jambo la maulidi halijawagawa Waislamu kwamba sasa tugawane hata misafu. Nyinyi mmegawanyika hata kwenye Biblia. Wakristo mnaosali Jumapili mnakula nguruwe. Kitimoto mmekita. Majina matatu mnyama mmoja. Mmeita nguruwe mkaona haifai. Wazungu mkaja mkaita pork mkaona haifai. Mkaita mkuu wa meza mkaona haifai. Mmeita mbuzi Katoliki, mmeita white pepper. Yaani majina matano mnyama mmoja. Mnamtafuna kweli kweli, wengine wanamuita shwaini. Watu wa Jumapili wote mnatafuna huyu mnyama ambaye ni haramu kwa mujibu wa Biblia. Madhehebu ya Jumamosi ambayo ni Sabato hawamli huyo mnyama ambao ninyi mko tofauti nao. Hamuoni kwamba nyinyi mnagongana na wote mnasoma Biblia moja. Acha hilo, hata mfumo wa Sabato na makanisa ya Jumapili tofauti. Sabato samaki mwenye asiyekuwa na magamba hali kambale, chai ya rangi hanywi Sabato. Nyinyi wengine mnapuliza tu, mnasema kiingiacho kinywani sio haramu bali kitokacho. Hii si balai. Yaani kila kinachoweza kuingia kinywani ni kupakia tu, ila kinachotoka ina maana ukitapika ndio haramu kweli? Hatari hizi dini. Kwa hiyo ndio maana mnaona mnatuvinya vinya sana tusiseme kina Mwaipopo. Oh, Mwaipopo unaonekana unauchukia sana Ukristo. Nani anamwenye shida kuchukia Ukristo? Mwe mnatoka kwenye hoja. Ila nyinyi mnaupenda Uislamu. Mbona nyinyi mnauchukia Uislamu? Nyinyi mngekuwa mnaupenda Uislamu, mngekuwa mnamtukana Mtume. Mngekuwa mnaizalilisha Qur'an. Yaani mkuki mtamu kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Wewe unaupenda Uislamu? Pako niambie mimi nauchukia Ukristo, wewe unaupenda Uislamu? Si bora mimi Mwaipopo na ndugu zangu wa Kristo wakija tunakula tunakunywa, tunasalimiana, tunasaidiana. Haya, nina chuki gani na Ukristo? Situkani Biblia. Nyinyi mnatukana Qur'an kabisa, mnamtukana Mtume kwamba alikuwa anafanya ngono na wake zake wakiwa katika period. Sio matusi hayo. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunahitaji michango yenu kwa ajili ya tarehe 18. Jitahidini sana tuchangie tumalize hili jambo. Tutafanya debate kubwa sana na itakuwa ni raha sana, na vyombo vyetu vyote, YouTube zote da zitarusha. Kwa tunahitaji michango yenu. Atakayetaka kuchangia au kuuliza au tumpe utaratibu, tupigie simu kwa WhatsApp hiyo. Ukiwa nje tumie WhatsApp.
Ukiwa ndani ya nchi piga kawaida, ukiweza toa. Waislamu, dini ndio hii hii. Ukisubiri kutoa eti kwamba atakuja mtume, mtume hayupo, wala malaika ambaye ametakasika hana dhambi ya msambe atakuja kuambia utoe, hayupo. Ni sisi hawa hawa ndio tutakaohamasisheni. Na hakuna mwanadamu asiyekuwa na kasoro. Kama unasubiri aje akwambie mtu asiyekuwa na kasoro, hayupo. Unajua kuna vitu ambavyo hatupaswi hata kusema humu kwenye YouTube, ni aibu tu. Mambo yetu Waislamu, kuna mambo mengine hayafai kusema humu, lakini tukikutana msikitini tutaelezana matatizo ya Waislamu, hayafai kusemwa humu. Sisi tumefundwa, tunajua maana ya uongozi na utawala, tunajua ya kusema mbele za watu na tunajua ya kusema mbele katika sisi kwa sisi. Kwa ndugu zangu Waislamu, msikate tamaa. Hii ni dini na pepo. Changieni, atakayeona anaweza kuchangia. Kama mtu ataweza kwenda kufanya booking ukumbi peke yake, haya, bado hatujafikia lengo hata robo, bado tuko mbali sana. Naona hata aibu kutaja kiwango kilichopo. Nitawakatisha tamaa. Nitawakatisha tamaa. Nitawakatisha tamaa. Wallahi billahi, nitawakatisha tamaa. Mimi niwashukuru sana, kwani mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, na usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare. Mlipaji ni Mungu na hana sifa kusahau. Utakavyokopa ndivyo utakavyolipwa, utakavyonunua ndivyo utakavyouza. Maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Kila atakayeweza kufadhili dini naye Mungu atamfadhili siku ya Kiyama. Mimi nafikiri niishie hapa. Niwashukuruni sana. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.